Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, ndiye ambaye ni mwalimu ambaye ninafundisha kwenye channel yetu ya Ebeneza TV. Langu leo ni kuwatakia sikukuu ya mwaka mpya ili mvuke salama. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo 2020 tumekwama. Mungu akuwezeshe 2023 uweze kuvuka yale uliyokwama 2022, 2023 uweze kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu kingine kama familia, lakini kama wana Ebeneza TV tunawatakia heri ya mwaka mpya. Kwa nini? Kwa sababu kati ya kitu ambacho unahitaji kujua wewe ukiwa mwana wa Mungu ambaye umeokoka unaenda mbinguni, lakini mwingine ambaye unaona ni jambo la kawaida kuwepo hapa hapa duniani, namna ambavyo hujishughulishi na Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, jishughulishe na kumtafuta Mungu ili Bwana wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu kupitia kitabu chake cha Waibrania 11 ule mstari wa kwanza nasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kama neno la Mungu linasema basi imani ni kuwa na hakika, kumbe ukiwa na hakika wewe uliye mwana wa Mungu, hiyo hakika uliyobeba ndani yako ndiyo ambayo itaenda kukupelekea kukuletea majibu sawa sawa na uhakika uliokaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Watanzania, ninawatakia sikukuu njema ya kuvuka mwaka 2023. Lakini dunia nzima mnaonisikiliza popote, ninawatakia sikukuu njema ya 2023 ili kuingia mwaka mpya. Vile ambavyo ulikwama mwaka huu 2023 unavyoingia, ninaomba kupitia jina la Yesu usikwame. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameeleza wazi kwamba yuko tayari kukufanikisha. Hata wewe ambaye umejikatia tamaa, amini Mungu anaweza kukurudisha. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu anatupenda. Kama anatupenda, simama kwenye neno la Mungu, simama kwenye ukweli wa Mungu, maana neno la Mungu linaeleza wazi kwamba njia yake ni nyembamba na imesongwa songwa sana, lakini njia iendayo upotevuni ni njia ambayo ni pana, lakini njia yake ni nyembamba. Kwa nini? Kwa sababu inahitaji jitie moyo kwa Mungu ili Mungu akuwezeshe, kwa sababu hufanyi kwa ajili yako, lakini unafanya kwa ajili ya kitu cha kumwakilisha Mungu. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nanyi, Mungu awalinde na kuwafunika kwa uweza wake. 2023 mwaka uwe ni mwaka wa mafanikio kwenu, kwa kila anayenisikiliza kupitia jina la Yesu, amen.